Kulikuwa na ziara ambayo ulifanya Mheshimiwa Mbunge kutembelea katika baadhi ya maeneo katika jimbo la Ushetu kuona namna gani ambavyo miradi ya maendeleo inaendelea kutekelezwa na wapi pia kuna mapungufu, nguvu iongezeke zaidi. Tungepata mrejesho walau kwa uchache, ziara ile imezaa matunda gani mpaka hivi sasa tunavyozungumza?
Kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake ya uhai, kwa kazi nzuri ambazo tunazifanya kwa wananchi wa jimbo la Ushetu. Ni baada ya kuhitimisha tuzi kikao cha bunge, nilirudi kwa wananchi wangu kwenda kuendelea kuwapa mrejesho. Ziara yangu ambayo nimeimaliza juzi, nilipita katika kata ya Idahina, Idahina pale Mwabomba, ambako kuna mgodi wa madini wanapo wachimbaji wadogo wadogo. Changamoto kubwa ambayo inakumbana nayo katika jimbo la Ushetu, hasa katika kata ya Idahina, Nyankende, ni changamoto ya mawasiliano ya barabara, ambao kuna barabara ya kilomita 124 inayopakana na jimbo la ndugu yangu Nicodemus Maganga Mbogwe pale, inayopita Idahina, bado ina changamoto, wananchi wanailalamikia, haipitiki kwa wakati.
Okay. Maganga, ndio. Ndio.
Lakini tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, ameshatupa fedha zaidi ya bilioni 1 na milioni 300, na niliwahakikishia kwamba barabara sasa iko kwenye matengenezo na wakandarasi wako kazini, kutoka wameanzia Nyankende, kipande cha Nyankende kuja Mwabomba, lakini pia kutakuwa na mkandarasi kutoka Nyankende atakuja Ulewe, atapita Ubagwe mpaka Uloa, lakini pia atakuwa na kipande cha kutoka Uloa kwenda mpakani wa jimbo la Ulyankulu, ambapo tayari wakandarasi wako site.
Naam.
Kwa hiyo barabara ile tayari tumeshaitoa kwenye mtandao wa barabara za TARURA, sasa inatengenezwa na wakala wa barabara wa mkoa TANROADS, na fedha ziko zishawekwa na wanafanya kazi, na itakuwa inapitika kwa muda wote, pamoja na lile daraja la mpaka wa Ushetu katika mkoa wa Shinyanga pamoja na Geita maeneo ya Mbogwe pale. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wananchi na niendelee kuwaomba, na niliwaomba siku hiyo, kazi yao sasa ni kufanya kazi kwa bidii, kwenda kama ni kulima, kwa sababu jimbo langu 90% la wakulima. Kwa hiyo hakikishe kwamba wanaenda shambani kulima, mazao yao yatasafirishwa kwa wakati na kwa muda wowote. Lakini pia baada ya kutoka pale nilirudi sasa. Mimi niko kata ya Ubagwe. Nilienda Ubagwe nyumbani. Unajua sasa hivi sisi ni wakulima.
Ndio.
Kwa hiyo tuko shambani. Tuko shambani tunapanda tumbaku.
Ndio.
Kwa hiyo lakini pia pamoja na kurudi nilifanya mkutano wa hadhara katika kijiji cha Salawi, ambako pia kulikuwa na mahafali ya wanafunzi wa darasa la 7.
Naam.
Lakini sikutaka tu mimi niishie hapo, nikasema pia na wananchi wasogezwe pale, wazazi wawepo, lakini pia uwepo na mkutano wa hadhara kwa ajili ya kuwahabarisha, lakini pia na kusikiliza changamoto zao. Na changamoto iliyoko pale ni upungufu wa madarasa katika sekondari yao ya Ubagwe, lakini pia katika shule ya msingi ya Salawi, ambapo tayari pale tulishapeleka fedha zaidi ya milioni 25 kwa ajili ya ujenzi wa vyoo, lakini pia tumepeleka fedha milioni 50 kwa ajili ya nyumba 2 in 1 kwa ajili ya nyumba ya walimu, lakini pia kuna milioni 40 kwa ajili ya madarasa mawili. Ingawaje mimi nimewaomba wananchi, fedha zinapoletwa na Mheshimiwa Rais, fedha zinazopelekwa na halmashauri ya Ushetu, wasikae tu kusubiria fedha, na wao wachangie nguvu zao. Namaanisha mfano, matundu ya vyoo umepewa milioni 28 kwa ajili ya matundu ya vyoo 26. Sasa ukiweka nguvu za mwananchi, mfano ukasomba mawe, ukasomba maji, kwa sababu yale madini tunayo kule, ukasomba ukasogeza kokoto pale, una uhakika sasa badala ya kutumia milioni 26, 28 matundu 26 ya vyoo, kwa sababu umesogeza gharama zingine, mna uhakika wa kujenga matundu 30.
Ndio.
Mtakuwa umepunguza, umeongeza thamani ya fedha zile ambazo zimepelekwa. Hata kwenye nyumba za walimu nimewaambia hivyo. Kwa hiyo ziara yangu nilikopita asilimia kubwa ni changamoto hiyo, lakini inaendelea kutatuliwa na Mheshimiwa Rais, lakini pia na mimi mwakilishi wao ambao tunashirikiana na madiwani wa maeneo husika.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa ziara hiyo ambayo moja kwa moja inaonekana ina matunda kwa wana Ushetu, na umekuwa ni moja ya kiongozi ambaye hutaki kukaa mbali na wananchi wako. Ukimaliza tu mikutano ya bungeni pale, vikao vya bungeni, moja kwa moja unakuja kwa wananchi wako. Katika hizi barabara ambazo umezitaja mheshimiwa, ni pamoja na ile ambayo ulizungumza bungeni juzi ya kwamba kilomita 30.
Ya hapana. Ile ya kilomita 30 ni ile barabara ambayo inaunganisha kata ya Uyogo, inaunganisha kata ya Ushetu kwa Mheshimiwa diwani wangu pale Pili Sonje, inaunganisha, inaenda mpaka Uloa kwa Mheshimiwa Mama Kimalo, ambapo ni barabara ambayo ni kama kiungo kikubwa sana cha uchumi wa wananchi wa Ushetu, kwa sababu ndio mazao mengi yanapitia barabara hiyo, hasa kwa wakulima wa tumbaku pamoja na pamba. Kwa hiyo barabara ile tayari imeshatengewa fedha na Mheshimiwa Rais.
Na tayari mkandarasi alishaagizwa na ameshafika site kuhakikisha barabara ile inapitika muda wote, na yenyewe ilikuwa inahudumiwa na halmashauri pamoja na TARURA, lakini nimeshaiombea, imeshapandishwa na hadhi sasa inatengenezwa na wakala wa barabara wa mkoa TANROADS, na yenyewe itapitika kwa muda wote. Barabara zilizopandishwa ni kwa upande wa Ushetu, kuna barabara hiyo ambayo inatoka Uyogo inaenda mpaka Ulowa kilomita 30, na yenyewe tayari iko TANROADS. Lakini kuna barabara kilomita 47 ambayo inatoka Bugomba A inapita Burungwa, lakini pia inapita mpaka Butibu, inatokea Nyamilangano makao makuu, na yenyewe kilomita 47 zote zinatengenezwa na wakala wa barabara TANROADS.
Nyamilangano. Okay.
Na Mheshimiwa Rais tayari tulishaombea, tulishaingiza kwenye bajeti, barabara zote zitafanywa ukarabati kwa msimu huu zote ambazo ndo zilikuwa kiungo muhimu.
Okay.
Kuna barabara moja ambayo inatoka Nyandekwa inapita Loa, inapita Mpunze kwa Mheshimiwa Msafiri pale, inaenda Sabasabini kwa Mheshimiwa Makashi, lakini inatokezea Burungwa.
Mm.
Yenyewe bado iko kwenye mtandao wa barabara wa TARURA, ingawaje tayari tumeshakaa, nimeshaiandikia kuiombea na yenyewe ipandishwe ili zile barabara zote sasa zinazounganisha halmashauri ya Ushetu pamoja na manispaa ya Kahama na kata zake ziweze kupandishwa kwenda TANROADS, na yenyewe itengenezwe kwa muda wote kwa ajili ya kuhakikisha sasa mawasiliano yanakuwa ya karibu kwa wananchi wetu.
Okay.
Yeah.
Kuna ile barabara ambayo uliwahi kuambia wananchi wako kwamba ilikufanya upate ndoto ya kuhitaji kuwa mbunge ili ukatekeleza, ukairekebisha ile barabara. Nafikiri ya kutoka Nyamilangano kujiunga na manispaa hapa kwa kiwango cha lami. Vipi utekelezaji wake? Unaendeleaje?
Ile ndio kilomita 54 ambazo napiga kelele kila siku, lakini namshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ameshaanza kunitengea fedha.
Okay.
Mpaka sasa hivi nimetengewa fedha kwa ajili ya kilomita kama 10 ambayo ina sasa ukitoka Kahama tayari tumeanza, lakini pia nikawaomba kwa sababu mimi ndo nimeomba mwenyewe.
Okay.
Mm.
Ninataka sasa ianzie Ushetu kuja mjini ili nione kwamba wananchi wa Ushetu kwamba waone nguvu kwamba kweli Mheshimiwa mbunge ndio ilikuwa ndoto yake.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo naomba na mimi wananchi wangu waone kwamba hii barabara iliyokuwa ni ndoto ya Mheshimiwa mbunge imeanza utekelezaji. Kwa sababu inapoanzia mjini kwenda hivi hawataamini kwamba ilikuwa ndoto ya Mheshimiwa mbunge. Na nashukuru sana meneja wa TANROADS mkoa wa Shinyanga ameshafika pale eneo la site, lakini pia nina kilomita 2-3 za lami katika mji wangu wa Uloa, mji ambao unazalisha tumbaku kwa wingi, mji ambao una wafanyabiashara wengi, ambao unakuwa kwa kasi, ambao tayari na utekelezaji unaanza katika bajeti ya mwaka huu ambao watawekewa na taa za barabarani.
Mm. Okay.
Lakini na lengo langu kila kata, unajua jimbo la Ushetu limesambaa.
Hey.
Limesambaa. Unaweza ukaenda Nyamilangano pale kwa mheshimiwa kwa makao makuu kwa mheshimiwa nani Nchagi pale, diwani wangu pale, ukakuta mji umekuwa, utasema sasa hapa ndo makao makuu.
Mm.
Lakini ukienda Chambo pale, kata ya Chambo, unakuta tayari unaona mbona kama Nyamilangano iko chini kuliko hapa. Lakini ukitoka pale ukaenda Igwamanoni, ukaenda Nyankende.
Mm.
Kwa hiyo kata zangu jimbo langu limesambaa na ukubwa wa senda zake. Kwa hiyo lengo langu kila mwaka lazima nipambane, nimuombe Mheshimiwa Rais anipelekee kilomita 2 au 3 za lami kuzijenga kata zangu zote pamoja na taa za barabarani.
Okay. Mm. Mm.
Lengo langu ni kuhakikisha wananchi na miji yao na kata zao zinakuwa kwa haraka, lakini pia waendelee kufanya biashara usiku na mchana.
Okay. Tunafahamu kunapokuwa na barabara ama miundombinu mizuri ya barabara lazima maendeleo yaje. Mikakati ikoje kuhakikisha kwamba jimbo la Ushetu sio tu kuwa na barabara nzuri bali kuna miradi mingine mikubwa tunategemea kuiona ikitekelezwa katika jimbo la Ushetu?
Miradi na kilio kikubwa cha wananchi wa Ushetu kwanza ni kuwekeza kwenye kilimo. Ni kuwekeza kwenye kilimo, na nashukuru Wizara ya Kilimo. Tulikuwa na changamoto ya maghala. Tayari tumepewa fedha kwa ajili ya maghala zaidi ya milioni 700.
Ndio.
Tunajenga maghala makubwa kwa ya kutengeneza na kutengeneza central market ambako wakulima wetu watakuwa wanakusanya mazao yao pale, na ujenzi huu unaanza muda si mrefu kwa sababu fedha tayari zilishatengwa, zilishawekwa, na tunajenga pale makao makuu ya halmashauri yetu Nyamilangano.
Mm.
Na namshukuru sana mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri. Tumetenga eneo la hekari 10 ambapo pale pale tutaweka maghala, pale pale tutaweka soko la mazao kwa sababu sisi tuna mazao. Kwa hiyo wakulima wangu sasa hawatasafiri kuleta mazao Kahama. Wakulima wangu hawatapeleka mazao nje ya Kahama, ya Ushetu. Kwa hiyo watakuwa wanakuja wafanyabiashara kutoka Shinyanga, kutoka nchi jirani, watakuja kwenye soko la mazao ambao tunalijenga kwa Ushetu. Na maghala tunaweka pale makubwa. Kwa hiyo tutakuwa na siku special kwa ajili ya kuhakikisha kwamba leo ni soko la mazao ili tuendelee kukusanya mapato katika halmashauri ya Ushetu. Lakini pia Ushetu tumejikita sana kwenye kilimo.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kwenye kilimo cha pamba, na mwaka huu namshukuru Mheshimiwa mkurugenzi wa bodi ya pamba, tunaiweka sasa Ushetu katika kwa uangalizi maalum kama pilot area Kwa ajili ya kusimamia zao la pamba, kwa uzalishaji wa zao la pamba.
Okay.
Kuhakikisha sasa tunatoka kwenye kilo milioni 3, lengo langu tunaenda kwenye kilo milioni 16 mpaka 17 za zao la pamba, ili wakulima waweze kupata fedha za kutosha. Na tunavyoongea leo hii tayari tumeshakaa na wakurugenzi wa halmashauri pamoja na dasi na mkuu wa wilaya ya Kahama ndugu yangu Festo Kiswaga, tumeshawaambia watendaji wa vijiji wawaandike wakulima badala ya kuendelea kupitia kwenye AMCOS.
Mm.
Wanaopitia kwenye AMCOS, unajua wakulima wote sio kwamba wako kwenye ushirika, kuna wengine wako kwenye AMCOS.
Ndio.
Mm.
Kwa mfano nilienda kata moja Nyankende, vijiji viko 7, lakini AMCOS iko kwenye kijiji kimoja kinaitwa Mwadui. Ina maana tayari vijiji 6 havina kwenye AMCOS.
Haviko kwenye AMCOS.
Havina mkosi,
Ina maana wakulima hawa watapataje mbegu ya pamba?
inakuwa tabu.
Sasa nilichofanya ni kumwagiza mkurugenzi akaa awaambie watendaji wa vijiji na wenye viti wa vitongoji wamewaandikisha wakulima hawa sasa kupitia watendaji wa vijiji wote wanaolima pamba.
Mm. Mm.
Na orodha hii tayari tumeshaichukua na kuipeleka bodi ya pamba, na mbegu zinaanza kupelekwa, zinashushwa kwa mtendaji wa kijiji na zingine zitashushwa kwenye AMCOS. Kwa hiyo watu zinazoshuka kwa watendaji wa vijiji, tayari mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji ataenda na watu wake pale kugaiwa mbegu za pamba na kwenda kulima. Lengo ni kuleta mapinduzi makubwa ya kilimo na uchumi wa wananchi wa Ushetu.
Kwenye eneo la kilimo, mbegu zinawafikia wakulima moja kwa moja, zinawafikia walipo kwenye makazi yao. Na tuwapongeze wabunge ambao mmekuwa mkipaza sauti kumtazama mkulima ili aweze kunyenyuka kwa namna moja ama nyingine, mpaka tukasikia serikali imetenga zaidi ya bilioni 150 kwa nchi nzima kwa ajili ya upande wa mbolea kama nitakuwa sijakosea. Lakini hizi mbolea ambazo tunaambiwa zinakuja kwa ajili ya wakulima kumkomboa mkulima, upatikanaji wake ama kumfikia mkulima kwa pembezoni ni ngumu sana mheshimiwa.
Ni changamoto mno.
Changamoto, mawakala wako mjini.
Mm.
Hili hamlitazami, hatusikii mkipaza sauti kwamba bana mawakala wasogezea hata katani wakulima ili iwe rahisi wao kupata mbolea.
Mimi niseme kwanza ni mwanzo mzuri. Hilo lazima tukiri. Utaratibu huu ni mpya. Hii ni pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia ni pongezi nyingi sana kwa Waziri wa Kilimo, kwa sababu hili swala hatukulitarajia. Miaka yote tunaendesha kilimo bila ruzuku.
Mm.
Mwaka jana wakulima wamepambana kuipata mbolea kwa 130,000, kwa 145,000, kwa 150,000. Sisi wakulima wa tumbaku mpaka 160,000. Lakini unaipata wapi? Unaipata, unaenda kuitafuta mjini kwa wanunuzi hapa, lakini bila ruzuku. Yaani unaondoka kijijini na ama na pikipiki yako ama kwenye haisi unafata mfuko Kahama kwa 130,000.
Mm.
Usio umeelewa vizuri.
Nakupata vizuri.
Lakini pamoja na sauti kubwa na Mheshimiwa Rais alivyoona kilio kikubwa cha wananchi 60% ambao ni wakulima, akasema sasa kutoka bajeti ya bilioni 250 sasa nimeongeza fedha kwenda kama bilioni 954. Ina maana asilimia kubwa fedha zimeenda kwenye kilimo na kilimo na maeneo ya umwagiliaji pamoja na mengine. Sasa na kwenye ruzuku ya mbolea zaidi ya bilioni 150. Sasa changamoto iliyoko ni mkakati ambao umewekwa, kwa sababu ilikuwa ni swala kutoka kwenye bajeti ya mwezi wa 7. Angalia tu pale mwezi wa 7 ambao bunge limekaa na mifumo imekuja kufunguka mwezi wa 9. Lakini utaratibu mpaka tukauseti sasa kuja kuingia kwenye mkulima tuweke utaratibu gani? Tayari sisi na serikali imeshaliona. Imeshatuma timu, na juzi tulikuwa na timu kubwa imefika vijijini, imeangalia tathmini. Sisi tumeshapata sauti tayari kwamba mbolea zipelekwe kijijini. Na mimi nimetoa mawazo yangu na kwa timu iliyotoka ofisi ya Rais TAMISEMI, walikuja timu kutoka wizarani.
Ndio.
Sasa badala ya kuhangaika kulalamika kipindi hiki kwamba mbolea itawafikia lini, kwa sababu unaenda kulalamika msimu unaenda.
Mm.
Ndio.
Wakulima tuendelee kulalamika huku tunaifuata mbolea, kwa sababu fedha tunazo.
Kweli kabisa. Mm.
Na mbolea uliyotaka uinunue kwa shilingi 140,000 unaenda kuinunua kwa shilingi 70.
Naam.
Si haba kutenga shilingi 2000 3000 ya nauli au shilingi 5000, ina maana kuifuata mjini si haba.
Mm. Kuifata mjini. Mm.
Ingawaje tumewaagiza mawakala wote wapeleke vijijini kulingana na wingi wa watu walivyojiandikisha.
Mm.
Kwa hiyo wakati serikali inafanya utaratibu sasa mzuri, tusiendelee kulalamika tumekaa nyumbani.
Pia.
Tulalamike huku tunaifuata mbolea kwa ajili ya kuhudumia mazao yetu, kwa sababu kalenda ya msimu haitusubiri.
Okay.
Hili lazima tukubaliane nalo, haitusubiri.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo tulalamike, unalalamika nyumbani, lakini tayari uko kwenye haisi kuifuata nini?
Mbolea.
Mbolea kwa ajili ya kuhudumia zao lako. Mimi nilichokifanya sasa, nimemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu pamoja na maafisa kilimo na watendaji wa kata waorozeshe wakulima wao waliojiandikisha kununua mbolea ya ruzuku kwenye maeneo yao.
Naam. Mm.
Unapomworozesha utajua idadi kwenye kata yangu wako wakulima wangapi, kwenye kijiji changu wako wakulima wangapi, na inahitajika kiasi gani cha mbolea.
Na inahitajika kiasi gani cha mbolea? Mm.
Wanapoipata hiyo orodha, wasiliane na mimi mbunge wao.
Mm.
Mimi ni wasena wakala wa ruzuku ya pembejeo, nimwambie kata ya Igwamanoni inahitajika mifuko 200, ina maana ni tripu moja ya gari au tripu mbili za gari.
Mm.
Mbolea hili inakuja, mtendaji wa kata badala ya kuwaleta wananchi sasa, anakuja afisa kilimo na mtendaji wa kata Kwa wakala inapakiwa ile mbolea inaenda mpaka ofisi za kata, inashukwa pale, wote walioorodhesha wanaenda kuchukua mbolea zao pale.
Safi.
Kwa hiyo tunaenda kata ya Ulowa ambako orodha kule wanahitajika mifuko 600. Ina maana tayari ni magari mawili. Inaorozeshwa ile mbolea na mahitaji yake, inaenda gari pale inaenda kushusha pale. Wakulima pale walioorodhesha sasa wanapewa tarehe fulani mbolea zenu zinashuka pale.
Naam.
Wanaenda kujipanga fulani wanachukua mbolea yao. Kwa hiyo tuna wakati tunatengeneza utaratibu ambao tumeuelekeza, lakini wakulima waendelee kuichukua mbolea. Na ninashukuru wakala mmoja anaitwa Mwanaibengwe.
Mm.
Tayari tumeshazungumza naye na magari yake kila asubuhi yanapeleka, yameweka kituo. Kuna kanda ya Burungwa tayari ameweka kituo, kuna kanda ya Chambo tayari ameweka kituo, kuna kanda ya Nyamilangano pale kuna kituo anapeleka, lakini pia kuna eneo la Ulowa.
Mm.
Kwa hiyo maeneo yale tumeweka kanda pale kwa ajili ya kuhakikisha sasa wasogezewe kule wakulima ambao wamejiandikisha. Kwa hiyo wakati tunaweka utaratibu, mimi nimshukuru sana kwa sababu ameridhia mawazo yangu. Kwa hiyo aende kuwahudumia wananchi wangu badala ya kuendelea kupiga kelele. Lakini wakati sasa nimewaomba wakulima, wakati tunalalamika pia tuendelee kulalamika huku tunaifuata mbolea, kwa
Yeah.
Mm.
sababu tayari kwanza tumepunguziwa. Kwa sababu mwaka jana tulikuwa tunaifuata ikiwa na bei kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo sasa hivi tayari imeshashuka bei. Mfano kani ambayo ilikuwa na 108,000 sasa inauzwa shilingi 60,000, na mara tayari punguzo ni kubwa sana.
Mm. Naam.
Kwa hiyo utaratibu tunautengeneza vizuri na serikali yetu sikivu. Kwa hiyo tayari sisi tuendelee kuifuata mbolea kuhudumia mazao yetu, kwa sababu ni mazao yetu yako ndani ya kalenda.
Okay.
Ukichelewa kidogo tu tayari umekula hasara ya.
Tayari imekuacha. Mm.